Kitambo tulikuwa tunafika kama siku, kwanza siku ya Christmas, sikukuu za Christmas, watu wengi walikuwa wanakuja wanasherekea, wanafanya nini.
Sikukuu ya Christmas. Mm. Mm.
Juu kwetu tulikuwa hatuna kakitu,
Unataka nini? Vitu gani ndugu yangu? Mbona unataka kunichanganya? Unataka nini? Njoo nikupe kama unataka nikupee.
tulikuwa achana na yeye bwana.
Nikuonjeshe? Acha na huyo. Mhm.
Kitambo tulikuwa hatuna kakitu.
Mm.
Baba yetu ulikuwa unajua unafikiri alikuwa anafanya nini?
Mm.
Oh, anatuambia mwe mkule hizi viazi alafu muende mkalale bwana.
Sasa si ni Christmas. Erega haimaanishi kwamba Christmas iko tofauti na zingine siku.
Hapo siku tu, hapo siku tumemaliza.
Sasa inamalizika kwa kiazi.
Wengine wanatoka hapa wanaenda kula kuku na chips.
Aya, ngoja kwanza nikupe story brother wangu, ngoja nikupe story.
Eh, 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 mm,
Mfano, hivi tuko wapi? Si ni Christmas, leo si ni sikukuu, bonane, mwaka mpya.
eh, mwaka mpya. Eh.
Haya, sisi tuko hapa nyumbani tunatuliza mzuka, tunatulia na Coca-Cola yetu moja.
Tunakula Coca-Cola moja.
Moja.
Hebu fanya hivi.
Acha kwanza nikupatie kwanza chia kwanza kidogo. Haijakuwa sikukuu. Hivi mwenye iko ba.
Mm.
Wana kushinda nini wewe?
Hana chochote ananishinda. Mimi niko vizuri na enjoy na maisha yangu.
Sasa. Si uko fresh?
Acha sasa kwanza niendelee kuenjoy.
Mm-mm. Mimi sijichanganyage na maisha kama sina pesa, lakini brother, hatuna franga. Uko na franga. Uko na pesa?
Pesa.
Mm. Uko nazo?
Sasa kama sina pesa,
Ungekuwa nazo singekuwa na wewe umeenda kuenjoy.
acha nikwambie, mwenye ako na pesa na mimi niko na pesa kidogo ile ya kununua Coca-Cola, na huyo mwenye ako na pesa mingi, sisi wote tuko pamoja, tunaendelea kuenjoy, anaenjoy na maisha yake na mimi naenjoy na maisha yangu.
Mm. Mm. Kwa kimaisha ni kwenda na ustaarabu. Maana kama hauna pesa wewe tuliza mzuka, utulie nyumbani kwako.
Mm.
Chenye ulichopata tumia kile kile.
Mm-hmm.
Wengi wanaenda hata kuibia watu. Mimi simu yangu simeibiwa ajili ya kupika, watu wenyewe wameona hii mwaka mpya inakuja, hawana pesa za kwenda bar kuenjoy. Walichukua hatua ya kuibia. Mwanangu, kama hauna pesa wewe jipe moyo. Utulie nyumbani kwako, kama ni chako kile kidogo chenye uliopata kitumie vile vile.
Hebu leta tukae bwana.
Ngoja kwanza.
Hapana.
Subiri kwa acha nikupe. Acha nikupe mimi mwenye simu yangu.
Ah, si tunagaa mara pili bro.
Acha nikupe. Subiri kwanza, si ni mara pili. Mimi ndio nitakupea braza wangu. Mimi mizigo ninayo leo ni mbona ne. Mwaka acha kwanza vitu gani wewe. Eh, acha kwanza.
Tulete mimi nigao mara mbili bro.
Ona tulia, tulia. Hii ni mbona ne hakuna kubisha. Tukianza kubisha mwaka mpya, wewe tukianza mwaka ikianza tunaanza bishiana sasa itakuwa hai.
Ah bro, acha uchoyo bwana, leta.
Acha kwa mimi ndio nitakupea. Acha kwa chukua hii.
Ah, sitaki.
Ona, chukua hii.
Ah ah.
Chukua kwanza hii. Acha.
Leta hii.
Mm. Subiri kwanza. Hii ndugu yangu, acha kwanza. Ona, wewe ti. Acha kwanza mzigo si wako. Nini? Ona, ngaka hii ni bona ni ndugu yangu sisi bishiani. Hii ni bona de. Hii ni bona ngoja nani. Acha nikupe ndugu yangu.
Hapana.
Nitakupa. Nitakupa hata hatuna pesa. Acha tusiajibishe hapa mitaani wajua kama hatuna pesa sisi mimi na wewe. Tunajua majirani wajua kama tuko na franga. Sisi tunaishi fasi nzuri. Chukua basi wewe hivi, wewe gawa hivi. Chukua hizo hizo. Ana, ngoja nikupee. Ngoja nikupee mimi mwenyewe. Usifikiri mimi niko nakudanganya. Ya huko kwa mdogo wangu wewe. Sasa tunagawana. Usha na ndugu yangu. Twende pole pole. Mimi sina ubana wewe. Kuwa wewe ni mdogo wangu.
Mimi nawe nani mkubwa bwana?
Ni mie.
Mimi ndiye mkubwa.
Wewe ni mdogo kwangu.
Mimi ndiye nafaa kugawia.
Wewe nikikupa nikikupea chukua hivyo hivyo kwa sababu wewe ni mdogo kwangu.
Hapana.
Wewe unataka nikugawie.
Mimi ndiye mkubwa.
Ona ndugu yangu, hivi ni bora na hakuna vitu ya kubishiana. Acha tuangalie ukweli.
Hii ni sikukuu.
Hii
Kama ni sikukuu, mkubwa ndiye anafaa kugawia watu wadogo zake.
ona. Acha kwanza. Sasa kama hivyo wajirani, mfano acha wa jirani kama hivyo akituona mimi natuona tunabishiana. Unajua hapa tunatulia uani. Si ndio?
Mm.
Tunatulia uani. Wewe nikikuagiza kitu nakataa chukua vile vile.
Unajua unaimaliza bila kunipa bro?
Acha kwanza.
Hapana.
Tuko zenyewe ziko zinaharibika, ziko zinaanguka hapa tena jibu yako. Sasa wewe siko mdogo kwangu lakini wewe unajua kama ni mdogo kwangu. Wewe nikikuagiza kitu chukua kwa sababu mimi mfu wako siwezi nikakunyi. Chukua basi. Braza. Kweli tunanisikiliza kwa sababu mimi ni braza wako.
Siwezi nikakula kitu wewe nikuime.
Acha nikwambie kitu.
Lola.
Hata kama unaninyima,
Nimekunyima wewe, nimekupea.
hata kama unaninyima, mimi nikipata pesa sitakunyima pia.
Wewe ninyime. Na mimi nimekupa.
Najua kuna mtu ameniambia atanigawia 10,000.
Atakupa today.
Eh, hapana.
Mm.
Ameniambia atanifanyia sikukuu lakini amenidanganya.
Angekupea leo. Si tumpigie simu.
Hapana, ameniambia nisimsumbue.
Samekuahadia.
Lakini hata kama wewe siwezi kukupa, uko na uchoyo mingi, uko na uchoyo mingi.
Samekuahadia ndugu yangu. Acha tumpigie.
Na
Acha kwanza.
ah,
Tumpigie simu atuambie hizo pesa ndugu yangu.
mm-mm.
Hii ni sikukuu na sisi tuende kuenjoy. Sisi tutabaki hapa nyumbani mpaka saa ngapi?
Hata kinipa siwezi kwambia. Hapana.
Sisi tuende na sisi tukaenjoy brother. Wewe mpigie, wewe mwambie, oh, mzee wangu sinaona ile issue
Hata sikukuu inakaribia kuisha, mimi siwezi enda hata kinipa.
itaisha saa ngapi? Mbona hata kesho itakuwa bado nyumbani?
Acha tuenjoy.
Oh, hapa hapa nyumbani na sisi tuko msikukuu.
Tuenjoy.
Sasa brother, huyo mtu aliyekuahadia 10,000.
Yeah. Mm.
Sasa kwamba alikuahadia 10,000 lakini bado hajakupea ndugu yangu.
Ah, ni kama tu amesahau, ameenda kukunywa.
Unajua maana yake? Ameenda ba.
Mm.
Ukienda ba ni lazima utasahau kila kitu ambacho ulikuwa umekipangia. Kwa sababu wewe haujakuwa ba, ndio maana alikusahau. Sasa wewe mfano hivi, si uko hapa. Si tuko hapa.
Mm.
Si tuna enjoy.
Mm.
Si tuko tunakunywa.
Mm.
Lakini yeye yuko ba na ahadi zenye amekuahidi.
Yes, anaenjoy zaidi.
Ameenjoy hata kama ameenjoy, sisi tuko hapa muda huu sasa unaona kama na sisi tuna enjoy.
Hiyo ni hii si mawazo ya mtu yenye ana hela bwana.
Mimi hiyo moja najua kwamba sina hela, kinaacha kuniaibisha ndugu yangu, hata wajirani wasisi kwamba tuna franga. Sisi tuko na franga. Sio kama tuko tuna hii ni bonane. Hii ni bonane. Mwenye aliyeenda bana, wewe bado uko nyumbani huko unatumia. Baba, si wote tunalingana muda huu. Kwa sababu kule piko hata wenyewe alikuwa bado hajaandaa hata kununulia. Atawanunulia kule kwa sababu ya nini? Kule patakuwa piko show. Lakini sisi hapa tumetulia.
Lakini najua atakuja atanipea hiyo hela. Akinipea hela, si nitalipa nyumba.
Amempa mwingine. Wala mtu anailipa nyumba brother wangu. Tena siku za kulipa zinaelea.
Leo ndeti one anaanza kukuja.
Acha kwanza. Hata mwenye nyumba hivi atajua kwamba hatuna pesa kwa sababu ametuona hapa. Hatutalipa huyu mwezi.
Ati nini?
Hatutalipa.
Ati nini?
Bahati nzuri.
Umejenga Nairobi?
Bahati.
Umejenga Nairobi?
Mtu wangu kujenga Nairobi zaidi ya Toba kweli. Nairobi. Mwanangu kununua parcel ya hapa estate. Zaidi ya Toba.
Acha nikwambie kitu. Tuplange venye tutatengeneza pesa ama tukikosa hiyo pesa. Lakini acha nikwambie hiyo 10,000 kitu shailipa nyumba.
Zishaisha. Si nimekupatia, si nimekupatia zako.
We.
Wewe sijakupea. Wenyewe tunapanga vyote basi tuviharibu. Wewe si nimekupea, niambie sijakupea.
Umenipea nini? Sasa si umemaliza wewe, si wewe ndio umekula mingi. Uko na uchoyo.
Si mimi ndio mkubwa.
Ah.
Si mimi ndio brother.
Sawa, hayo tuyaache. Hayo tuyaache.
Gramo mpao. Gramo mpao.
Acha tuyaache hayo.
C'est moi.
Acha tufanye hivi.
Achia. Achia.
Acha tufanye hivi. Tuachane na hao wenye wameenda kuenjoy ama wenye wamefanya nini. Sisi tumeenjoy, sisi tumeenjoy zaidi kwa sababu Januari ikifika sisi wote tutakuwa tumelingana.
Hao achana nao. Sisi tumeenjoy kivyetu. Ndugu yangu, Januari noma.
Kwa sababu kuna wenye watateseka zaidi, wale wenye wameenda kuenjoy walikuwa na hela wamezikula siku moja, zimekuja zimeisha, wiki moja zimeisha.
Januari noma. Januari noma. Januari noma.
Alafu sisi tutaendelea kukua hivyo juu tumezoea kuteseka bwana.
Lakini bro. Lakini bro, sina hela.
Una hela.
Sina hela.
So kimbia utafute.
Brother, hii Januari ni kukimbia ndugu yangu kwa sababu si unaona vimeniishana.
So kauze viatu. Tu.
Sawa.
Shilingi ngapi?
500.
Hiyo hata uniambie 100 siwezi ku.
Shilingi 500 brother.
Hapa tukienda Gikomba hiyo ni shilingi
Iko bei ngapi?
40.
40. Acha mchezo. Shilingi 500 hizi zimetoka Umarekani hizi. Hizi nimezinunua. Kuna jamaa wangu alikuwa anatoka nani? Alikuwa anatoka kule nani?
Sweden. Nikamwambia niletee nazo. Hizi ziko bei brother.
Okay.
Sema tu sikukwambia we bei.
So kuja twende tukauze.
Hapa hakuna Nairobi, Nairobi hakuna.
Tupate ya kuenjoy na sisi.
Tukaziuze saa hizi tuzikunyie. Mwanangu, tuziuze basi tuzikunyie basi na sisi tusibaki hapa nyumbani.
Acha basi twende.
Oh. Tuziuze tusibaki hapa nyumbani. Na si watuone kwamba tuna pesa.
Hapana. Hiyo pesa hata tukiuza tusiende mahali popote, tukae hapa.
Tuzikunyie hapa hapa.
Tukae hapa tuendelee kuenjoy tukiwa wawili. Sasa wenye wako club hawatuzidi.
Ah, lakini brother, ukienda club utakumbana wasika kule na watasumbuana eti ninunulie hichi, sijui marafiki sijui nini.
Sisi tuko
Ah, bro.
Sasa rafiki mwenye hajanipigia simu leo.
Ah, leo ndo Leo ndo tunaona warafiki.
Hajanipigia simu leo. Hajatupigia simu leo. Atatupigia simu lini?
Sasa itakuwaje sasa? Tujibakilie hapa.
Sasa leo ndio umeona rafiki na mwenye si rafiki.
Ah, kweli kabisa leo ndio tunaona rafiki na nafiki kweli, hiyo sio siri. Oya,